Kwenye ndege.
Yeah, how is it marvelous what I can say? I said Yanga is big brother. Ukiwa unasemea Yanga sasa hivi huwezi kuisemea kwamba Yanga yani unaiheshimu, unaisema kwa heshima yake, kwa sababu Simba tumewatupa, tumewapiga ukiachana na zile tano absa absa hizi absa na imani wana Yanga wanaelewa absa absa, najua wengi watanichukia hapo zinavyoendelea zinaendelea hizi absa absa, na kwenye jezi still tumewapiga. Kulikuwa kuna haja gani ya kumweka Mo Extra hapa? Wameona ili kutofautisha wamweke Mo Extra hapa. Kuna utofauti gani kifuani? Hakuna, yani there is no even any creativity has been done there. Au kama vipi, wanaonaje? Unajua mpira sio ugomvi, waje wakae na sisi mezani ikiwezekana, sio maarifa, ikiwezekana waingie mkataba, wasaini mkataba na Sheria Ngowi au anawadesignia jezi, waachane na Sunderland na Vunja Bei.
Muwape maarifa.
Huyu sasa Sunderland naye ameanza kufanya vya Vunja Bei. Vunja Bei nilisema one day atakuja aone, yani yeye kinachomwijia kichwani, yeye ameshika rangi ya blue, utakuja kushangaa amewachanganyia na njano pale. Hizi sio jezi my dear. Hakuna ubunifu wowote hapa kwenye jezi. Yaani wenyewe wanaona wanachoraga mistari tu.
Lakini kuna haka jezi Mistari.
Mistari ndo inatofautisha jezi. Unaiona hii jezi ya nanili? Hii ya nyekundu wamechora mistari ndo umeitofautisha. Ehe, yani amna no any creativity, you cannot compare this jersey with, yani hata mtu atoke huko Infantino umuite hapa, chagua the best jersey, atakwambia ni ya Yanga Africa. There is a lot of creativity. Sisi tukitengeneza jezi huwezi kuifananisha na ya msimu uliopita ever. That's why I'm saying on 30th when I will be wearing that jersey, I want to speak Kiswahili. I will use just English language. So because that jersey has been made for us bwana. Unakuja kunifanyia interview, Mashushu jipange.
Yeah, okay, no problem, I'm okay.
Ukija kunifanyia interview while I'm wearing that jersey of CAF Federation Cup.
Cup. Is only English.
English just I'll be using English.
No English, no service.
No, no, no English I want to do any interview. Nukuu maneno yangu, no English I want to do any interview because Yanga is big. I will be wearing 50,000 naiweka mwilini. Watu wanaona wakanunue feki, wasinunue ya 50,000. Mimi nanunua jezi OG 50,000. Mimi nitakuwa makao makuu saa 10 yani alfajiri, mimi I will be tarehe 30.
Tarehe 30. Mimi nakesha pale tena usiku wa manane.
Jezi nazitaka usiku wa manane.
Sasa
Usiku wa manane. Tena niyo waandishi mnakesha, nitakesha na wewe.
hamna shida, tutakesha wote.
Tutakesha wote.
Sasa Lina, sambamba na kuzindua jezi tumeona mambo nayo yameibuka mengi. Kwanza kuna jezi imeonyesha maandishi mnaisifia Simba, nakwambia Simba ni mnyama sana. Umekutana na hiyo posti au watu wameedit?
Hamna, huo ni uzushi tu. Wanatafuta kiki kupitia jezi zetu, kwa sababu saizi ukiangalia kila sehemu, kila sekta tunawachanganya. Hawaelewi, yani they are in the middle, they do not understand they are going east, they do not understand are they going forward or they are going backwards. Yani dunia ni mzunguko, imeshawachanganya, imeshawazungusha.
Ukiwa unaendelea kuendelea, mimi nakutafutia moja hivi. Kuna andiko ambalo limeandikwa na mchambuzi kwamba Yanga nao mmerudia mambo ya vunja bei.
Ya vunja bei.
Ya vunja bei kwa sababu gani? Kwamba mnatangaza jezi halafu hamtoi jezi mpaka tarehe 1, wakati kesho kuna mechi huko Algeria. Na haya kaandika Jemedari Saidi kwamba
Sikia nikwambie, mimi naweza nikakwambia kwa sababu gani. Umeona hapa ni ka season ambako tulikuwa very busy, tuna strict na maklabu bingwa. Kumbuka ndo tumeingia maklabu bingwa since 1998 hatujawahi kuyaonja makundi. Kwa hiyo tulikuwa busy, tunaiseti team. Unamwona engineer anasafiri anaenda South Africa. It was unaona ni likizo, watu walikuwa wanaona ni likizo, lakini it was a sort of a lot of business to our management, uongozi. Nikisema management ni uongozi wa Yanga, walikuwa kuna wanaumiza vichwa. Kwa hiyo huwezi kuweka vitu vingi kwa wakati mmoja, lazima kimoja kitakuponyoka. That's why umeona wameconcentrate, wametoa jezi. Ungeniambia pale wachezaji wameenda bila kuvaa jezi za Kimataifa za kuzinduliwa, ndio ningekuwa na suggestion na compromise why we have not why our players they've not won the jersey, but our players are going to wear the jersey while they're playing. Kwa nini sasa tarehe 30 zitolewe, zikagombaniwe, zichukuliwe kwa wingi? Unajua zikitoka tarehe 30 kutakuwa na high capacity of series. Amjui tatizo, watu hawajasoma commerce. Mimi am educated. When you talk about uneducated young African fan, ni mimi hapa. Kiingereza nimesoma, commerce nimesoma, history nimesoma, biology nimesoma, ingawa maths nilipata F, lakini na yenyewe nimesoma.
Kwa mwalimu wa math nini?
Mwalimu wa maths alisema hatufiki mbali, but now I'm seeing we are going further ways.
Sasa kwa hiyo Jemedari Saidi tumwambieje sasa? Kwa sababu akasema afu ngoja ngoja.
Hivi wewe unamuona Jemedari? Jemedari wewe unamuona yani ni mtu yule ni pumba ile.
Lina, gongo wazi maana yake nini?
Eh?
Gongo wazi. Mtu akisema gongo wazi, mimi kuna msamiati sijauelewa aliotoa Jemedari Saidi.
Go. Wewe huyo Jemedari ni pumba.
Anasema gongo wazi, mbona?
Huyo sio na afu ukiwa unanifanyia interview, be serious. Try to be serious.
I'm serious, ni kitu nasoma.
I'm respecting you.
Mimi ni mwandishi wa habari hii hapa.
I'm respecting you. No.
Just read this kwamba sasa gongo wazi, mbona mnaturudisha nyuma kama vunja bei jezi jezi, halafu yes, it's not me.
Yeah. Ah, mimi hivyo no.
Huyu mchambuzi, huyu mchambuzi wa EFM, mchambuzi wa EFM, mchambuzi wa Voice of Voiceless, kaajiriwa EFM, Jemedari Saidi.
Hivi mchambuzi. Ah, mchambuzi. Oh, mchambuzi. Are you serious? Are you serious? Nani nani huyo? Jemedari Saidi, mimi simjui.
Mjui Jemedari Saidi?
Simjui, simjui mimi. Who is he? Who is he?
Jemedari Saidi umjui?
I do not know him. Huyo ni pumba tu kama pumba zingine.
Ah, ni pumba. Okay, sawa. Basi tuendelee na interview.
Sio ukanikasirisha.
Lina, usikasirike.
Usinikasirishe Mashushu.
Usikasirike.
I respect you, you know.
Okay, don't worry, don't worry.
I respect you everything.
Hatutaongea kuhusu Jemedari Saidi.
Yes, don't speak because they do not know even football. What are they analyzing now?
Oscar, Oscar.
Huyo sasa mimi sijawahi kumuelewa, yuko Simba Yanga.
Oluma.
Mimi siwaelewi hao.
Kwa sababu hao wote wanazungumzia kwenye nini? Kwenye mapungufu ya jezi.
Ah, toka. Au na swali jingine?
Swali lingine ni hivi, mchezo ambao unachezwa kesho na mchezo wa tarehe 2 dhidi ya Al Ahly, nini ambacho pengine unaweza kukizungumza kwa kutazama?
Sisi tuna concentrate na mchezo wa tarehe 2 wa Al Ahly. When we are at our homeland is what we are concentrating with. Huu Belouizdad ni mchezo tunautamani, tunautaka, tunaiombea timu yetu ishinde, but the aim concentration, na umeona the aim, hamasa iliyofanyika hapa Karume ni kwa ajili ya mchezo wa tarehe 2. Why sio mchezo wa kesho? Haujiulizi, there is a lot of question mark there. We are concentrating with Al Ahly. We want to score them while we are at our homeland.
Lina, kuna kitu umekifanya hapa ingawa umechelewa kufika. Kulikuwa kuna bango kubwa sana ambalo linamuonyesha Haji Manara akiwa amemkumbatia Babla. Haji Manara akiwa na jezi yake ya Yanga, Babla akiwa amevaa jezi yake ya Simba. Tafasiri yake ni nini haya mabango ambayo kila kona mnaweka Yanga? Au ndio kukera?
Ni kuwakera. Tuwakele. Unajua the more shabiki wa Yanga, shabiki wa Simba akienda akakutana na bango, lazima atawapata viongozi, lazima akija kwenye media atapata confidence ya kuambia viongozi fanyeni kazi kama Yanga wanavyofanya kazi. Akikuta bango ya port pale nanili Ahmed Ally, lazima kitamshuka, ataenda kuambia kocha, leteni kocha. Mpaka sasa hizi hatujui kocha ni nani na ana la hatujui kocha ni nani.
Ahmed hana raha pia jamani.
Wakiona yale mabango yanatapakaa tu yanatapakaa, lazima itawa motivate. Yani watushukuru, tunawafanyia a high motivation to make them to move forward. Yeah, and what I can say, yani kilichobaki sasa hivi Mo ana undergo neocolonialism, lakini Simba hawajui kama neocolonialism inaendelea. Mimi nikisema neocolonialism, if they are educated people they will know about neocolonialism. Unakuwa colonized but still you are not knowing. Pale Mo anachofanya na wa colonize Simba but they are not knowing if they are colonized. That's why unaona akitoa jezi ni Mo, Mo extra, Mo, Mo viganjani huku. Alafu Wahindi wanapenda kukaa nyuma huku. Mo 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 Mo.
Wakati nyie nyuma mwiko. Wakati nyie nyuma
GSM yupo hapa huyu. GSM huyu hapa, Yanga hapa, bango like amna nembo nyingine iko amna, toka hapa wewe umeanza sasa.
GSM hapo. Hivi hamna nembo nyingine? Hamna magari ya GSM? Ah, sasa mimi sijui
Sikia kitakachokuja sasa, atawalazimisha hadi wachezaji wa Simba wachore tattoo zake.
tatu zake. Eh bana Lina, kuna taarifa zingine zinasema Juma Shabani anarudi, anakuja Msimbazi.
So what for? Unajua mimi uongozi wa Yanga sasa hivi, hata kama wewe ni mchezaji, let's say Max leo, unamwona anakiwasha anakipiga pale, akileta mambo ya hujuma. It's no longer our prayer. Hatutaki hujuma, hatutaki hujuma. Shabani Na yani Kimbanga, nani alitegemea ataachwa? Hakuna aliyetegemea ataachwa, lakini walileta hujuma pale, that's why tukawaacha wakaenda Azam. Walivyo contribute Juma Shabani unamwona mpaka aka contribute, tumefika mashindano ya CAF. Nani alitegemea ataachwa? Hakuna.
Maana Juma Shabani goli lake ndilo liliwafikisha nusu finali, liliwafikisha finali.
Nani alitegemea kwamba ataachwa? Lakini kuna some sorts of hujuma alikuwa analeta. That's why tukamwacha. Leo hii Max nakwambia au Pacome au Yao ukamuona pale anavyocheza vizuri, lakini akileta hujuma, no, anything can happen at a right moment.
Lina, tumalizie na hili
Tusimalize tu.
Tusimalize.
Twende.
Okay, tuendelee. Bana, hebu hivi hata maswali yamekata.
Leta nikwambie, nikwambie wewe. Acha maswali yamekata, najua wewe ni kolo, lazima maswali yatakata. Mimi hawezi kukata. This is Yanga forever. Yaani mimi nawaambiaje? Watu wajiunge wawe wanachama sasa hivi.
Alafu maswala ya kuniita kolo, mimi sina timu.
Una team?
Takuja
There are some behind after the interview, there are some behind life. So I know you each and everything. Kwa hiyo usinitibue hapa nikasema yaliyo ndani.
usiseme.
Sikia. I want to say sisi tuna tawi letu la gerezani. Kwa raha hizi, kwa jezi hizi zinavyotolewa, kwa nini watu wasiende wasihamasike kwenda kujiunga kuwa wanachama?
Mbona mnauza bei jezi?
Mimi ndo 50,000 obviously tunaingizia kipato ya klabu yetu. Unavyoona watu wanasafiri, wakina Msundo wanasajiliwa, wakina nani, wakina Maxi wanataka hela. They want money. It's not just sleeping and wake up that you will get money. Mungu anakuambia nikusaidie, una nini? Fanya kazi nikusaidie. Yeah, that's why how things goes. Kwa hiyo sasa Yanga nawaambiaje? Wewe usio mwanachama usiende kununua jezi ya 50,000 pale ujawa mwanachama. Lazima uwe mwanachama hivi. Uwe mwanachama gerezani tawi.
Wewe 50,000 kwa changamoto. Kwa nini msipunguze ili kila mtu awe affordable?
Amna, no, it's fair, it's fair. Yanga is big brother. When you talk about Yanga is big. Lazima ulete vitu ambavyo ni vya high quality. Huwezi kuniambia ile jezi iende kuuzwa 25,000. Ni unaihujumu klabu kwa hali ya juu. Lazima hela iliyowekezwa. Unajua Sheria Ngowi ameumiza kichwa mara ngapi mpaka inapatikana hiyo hela. Unajua analipwa shilingi ngapi mpaka amedesign vile. Lazima hela ya jezi irudi bwana. Alafu nawaambia watu wasisahau kusubscribe account yangu ya YouTube @LinaOG.
Kwanza nataka nikuulize Lina, sasa hivi naona kuna nini ile episode ipo kwako ile inaitwa sijui mimba nini nini nini. Ndio nini? Mimba nini?
Ni mimba mama Kija mimi.
Mama Kinja, mbona msumbufu sana?
Watu wa subscribe account yangu ya YouTube natumia Lina OG. Jamani msubscribe wananchi. Mimi naipambania Yanga basi na mimi naombeni msubscribe ka channel kangu ka YouTube Lina OG. Bado ni kadogo. Naombeni msubscribe more, tuendelee kushare video zangu. A part of being mwananchi, me I'm also a comedian, I'm an actress, so they
Can you show me the way?
sure, what can I show you now?
Show me, I will pay you.